Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo ni tarehe 5 mwezi wa 10 2020, wiki ya masoko. Wanasherehekea sherehe yao kuhusiana na masoko na hisa kwa ujumla. Wadau mbalimbali na viongozi mbalimbali watazungumzia suala hili la wiki ya masoko. Twende tukawasikilize.
Tutaadhimisha wiki hii, tunaanza rasmi leo mpaka siku ya Ijumaa kwa lengo la kuu moja, kuwa na program ambazo zitaongeza uelewa na kwa wananchi kuhusu masoko ya mitaji ili kuwezesha kuongeza uwekezaji na kulinda maslahi ya wawekezaji, hivyo kuongeza mchango wa sekta ya masoko ya mitaji katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Shughuli zitakazofanyika katika wiki hii zitajumuisha kutoa elimu kwa wawekezaji na wananchi kwa ujumla kuhusiana na umuhimu wa masoko ya mitaji katika uchumi, bidhaa mbalimbali zinazotolewa katika masoko ya mitaji, namna ya kupata mtaji kupitia masoko haya, jinsi ya kushiriki kuwekeza katika masoko ya mitaji. Hali kadhalika, programu hii inalenga kuongeza bidhaa za kuwekeza na kuongeza matumizi ya sekta ya masoko ya mitaji katika upatikanaji wa mitaji kwa shughuli za uchumi na kupanua wigo wa wawekezaji. Tukio hili ni sehemu vile vile ya utekelezaji wa mpango mkakati wa mamlaka wa miaka 5 ambao pamoja na mambo mengine unapanga kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji Tanzania, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya masoko ya mitaji na dhamana kwa makundi mbalimbali. Mkakati huu unalenga kujenga uwezo, wajengea uwezo watendaji, lakini vile vile kuongeza uelewa kwa umma kuhusiana na fursa na manufaa yaliyoko yanayopatikana kwa kuwekeza katika masoko ya mitaji. Kujenga uwezo na ushirikiano wa pamoja kama wadau wakuu katika sekta ya masoko ya mitaji utawezesha wahitaji wa mitaji kupata fedha hizo katika sekta hii na kuongeza wigo wa kuwekeza kwa umma wa Tanzania. Ikumbukwe kwamba masoko ya mitaji yanatumika kukuza uchumi wa nchi kwa kuwezesha shughuli za uchumi kukua, kampuni kupata mtaji na kuongeza nafasi za ajira, kuongezeka mapato ya kodi stahiki za serikali na kuwezesha serikali kuboresha huduma za jamii na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, vile vile kwa jamii nzima kwa ujumla. Mpaka sasa uwekezaji katika masoko ya mtaji ni trilioni 27, ambapo uwekezaji katika hisa ni trilioni 15, hati fungani ni trilioni 11.5 na mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni takriban bilioni 500. Kwa hiyo mnaweza kuona kwa kiasi gani sekta hii ni muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Tunapoadhimisha wiki hii, kwa maana sasa ni kujaribu kuwaelimisha wananchi wengi zaidi kuhusiana na jinsi soko la mitaji linavyofanya kazi. Kwa upande wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, niseme kwamba awareness imekuwa sana katika tuseme miaka michache iliyopita. Nakumbuka zamani tulikuwa na almost a fixed number of investors, tulikuwa na wawekezaji 100,000 kwa muda mrefu sana, na ukiangalia wengi kati ya hao wawekezaji walikuwa ni wale ambao walikuwa wamewekeza mwanzoni pale. Kuna ule mfuko wa kwanza ambao ulikuwa maarufu sana ambao serikali iliupa punguzo la bei, lakini nikiangalia over the last few years kumekuwa na improvement kubwa, kwa maana kwamba ukiangalia idadi ya investors imekuwa ikiongezeka kwa haraka zaidi. Nikitolea mfano tu, katika kabla ya miaka miwili iliyopita tulikuwa tuna Recruit kwa maana investors ambao wanafungua account kwa mifuko mipya ya uwekezaji walikuwa kama 2,000, 3,000 kwa mwaka mzima. Kwa mwaka uliopita tumeweza kuregister investors zaidi ya 12,000 ndani ya mwaka mmoja. Lakini pia growth yetu kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, ile average growth kwa mwaka mzima ilikuwa haijawahi kuzidi bilioni 22. Kuna mwaka nakumbuka tulipofungua soko la mitaji kwa wawekezaji kutoka nje mwaka 2014, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, mwaka ule tulikuwa na growth nzuri kwa maana kwamba tulifika mpaka bilioni 45. Lakini ukiangalia miaka mingine ile kiwango cha ukuaji wa soko kwa mwaka ilikuwa haijawahi kuzidi bilioni 22. Lakini mtendaji mkuu, kwa mwaka uliopita nafurahi kuripoti kwamba tulikuwa kwa zaidi ya bilioni 122 ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo pamoja na changamoto zinazojitokeza, ninaona kwamba kuna improvement, kwa maana kwamba ile awareness ya watu kuelewa namna ya kutumia hizi bidhaa za masoko ya mitaji na dhamana inaongezeka.
Wiki hii ya uwekezaji imefika kipindi maalum kabisa, sisi tukiwa tunaendeleza shindano letu la wanafunzi linalohusiana na mambo ya mitaji likiwa linaitwa Student Investment Challenge. Shindano hili ambalo linawakilisha wanafunzi wa sekondari lakini pia linawakilisha wanafunzi wa chuo kikuu, linawapa elimu ni namna gani ya kununua na kuuza hisa. Lakini pia hatujakaa pembeni, tuko tunafanya kazi na makampuni ya kati tukiwa tunawafanyia mafunzo mbalimbali ni namna gani ambazo anaweza akaingia na akaweza kufanya biashara kwa kujipatia mitaji kupitia soko la hisa.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kama nilivyosema hapo awali, leo ni wiki ya masoko na tumewasikia viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi na wadau mbalimbali na dalali pia amezungumzia swala hili kwa ujumla. Basi endelea kuwa nasi kwa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram Times Majira, Twitter Times Majira, website www.timesmajira.co.tz, lakini pia YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Malton, nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.